Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema na kila wakati. Basi nadhani kila mmoja wetu siku hii ya leo ana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kipekee kwanza kabisa ambayo ametujalia kama kwa hali tu ya ile neema tu ya uhai ambao tunao. Lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru hasa kwa baba yetu askofu mstaafu mkuu wa Jimbo Katoliki la Arusha Josephat Lebulu. Mimi naomba tumpongeze kwa makofi makubwa kabisa. Nadhani baba askofu wa kweli tuna kila sababu ya kujivunia kuwa nawe, kwa sababu umetumika vya kutosha na inaonekana bado tunakuhitaji kwa nguvu zote. Na tunakushukuru pia kwa unyenyekevu wa hali ya juu kabisa ambao unauonyesha kwamba wakati wote tunapokuhitaji umekuwa tayari na ukifurahia kuona kwamba basi imani inazidi kusonga mbele. Asante sana baba, sisi wa kweli sio Kinyerezi tu, lakini kwa ujumla tunakuombea sana usiku na mchana, uzidi kuwa na afya njema ya mwili na roho. Mungu akubariki sana sana na atakutumia ipasavyo. Ubarikiwe sana. Basi ndugu zangu, baada ya machache, nadhani pia nina kila sababu ya kushukuru nyote mliofika siku hii ya leo. Ni siku ya kipekee hasa ndani ya kanisa, kwani ni siku ya kwanza kabisa ya kipindi hiki kitakatifu kabisa cha Kwaresma, kipindi ambacho kama baba alivyosema katika mahubiri kwamba Yesu anagonga mlango na anasubiri kufunguliwa ili aingie na kufanya kazi yake ya ukombozi. Kwa hiyo basi niwaalike ujumbe huo tuweze kufungulia Yesu milango na aingie, hasa wakati huu wa siku 40 ambazo ni takatifu kabisa, tukiwa tunafunga, tukisali na kuomba, na hasa kwa kusaidia wahitaji ambao wanahitaji msaada wetu wa hali na mali. Ni kipindi ambacho kama parokia tumeamua kwamba basi tutenge siku 12 kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu kwa yale yote ambayo kwa kweli hatuna la kusema zaidi ya kumshukuru. Yaani tukisema kwamba wiki ya neema ambayo baba leo ameifungua rasmi kwa sadaka hii ya Misa Takatifu. Kwa hiyo tutakuwa na siku 12 za wiki ya neema ambayo imeanza kwa mahubiri ya leo. Na siku hizi 12 ujumbe ambao utakuwa unazungumziwa sana ni kuifahamu Kwaresma na baraka zake. Kwa hiyo niwaalike nyote kwamba ni siku za kipekee, tutaongozwa na Baba Askofu. Wakati naongea naye mara ya mwisho alisisitiza sana kwamba yeye atapenda sana kuongea kwamba ni kweli Kwaresma na baraka zake, lakini atapenda sana kuzungumzia kuhusu imani Katoliki. Anaona kwamba katika ulimwengu huu geugeu kumekuwa na kuyumbayumba. Kwa hiyo ameona basi atilie mkazo na basi asisitize sana kwa hilo. Kwa niwaalike nyote kuanzia kesho mtapewa ratiba baada ya muda mfupi na kiongozi wa Charismatic Michael, ili basi tuone tutafanya nini kwa wiki hizi mbili. Kwa wiki hizi mbili, ili tuweze kufungulia Yesu milango, kutakuwa na maungamo kuanzia kila siku asubuhi saa 11:30 mpaka saa 2. Kwa wale ambao Yesu anagonga anasubiri kufunguliwa, basi tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba vitasa vinakuwa wazi. Kama funguo zimechakaa, basi funguo hizo basi tutazitia mafuta. Mafuta hayo tunakaribisha kwenye sakramenti ya kitubio. Kila siku asubuhi saa 11:30 hadi saa 2 asubuhi kutakuwa na maungamo kwa siku hizo 12. Na siku ya kesho kiparokia tunakuwaga na misa kila siku saa 10:30 Alhamisi, lakini kwa kesho basi misa hiyo itakuwepo. Kwa hiyo kesho kwa siku ya kesho hakutakuwa na misa ile jioni, bali itakuwa tunaendelea na ile wiki ya neema ambayo baba atatuongoza. Na Jumapili hakutakuwa pia na misa ile ya jioni. Misa ile ya watoto haitakuwepo, ile ya saa 10 kamili haitakuwepo, bali kutakuwa na misa tatu tu za kwanza saa 12 asubuhi, kutakuwa na misa saa 2 Na kutakuwa pia na misa saa 4. Misa mbili za kwanza atatuongoza Baba Askofu katika ibada hizo mbili. Kwa hiyo tunategemea kwamba zitakuwa misa kubwa, na misa ya tatu itakuwa kama kawaida ya vijana. Na basi baada ya hayo machache, niwashukuru nyote wanakwaya, vyombo mbalimbali vya habari, kuna Teki wapo, kuna gazeti ya Kiongozi wapo, Jugo tunawashukuru pia wapo, kuna Tumaini Media wapo, naona pia kuna chombo kipya cha habari wanasema kwamba Usambara Sisters, naona pia wapo, tunashukuru pia, tuwapongeze wote kwa ujumla kwa makofi. Tunawapongeza na kuwaombea kwa sababu sasa hivi injili, njia rahisi ya kueneza injili ni kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo tuwaombee ili kazi hii ya kiinjili wanaoifanya basi izidi kusonga mbele, na sio kuwaombea tu, saa nyingine pia hata kuwawezesha kwa hali na mali, ili mwisho wa muda injili basi ienee hata zile sehemu ambazo zimekuwa ni ngumu. Basi ndugu zangu, nazidi kuwakumbusha kwamba tumeanza kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho tunapaswa kufunga, kusali sana, msamaha na basi na kusaidia wahitaji. Baada ya hayo machache, na waalika rasmi na wajulisha rasmi kwamba wiki ya neema sasa imefunguliwa kuanzia leo na imeshafunguliwa, na kwa hiyo sasa tutafuata utaratibu ambao tutapangiwa na viongozi ambao wameandaa kongamano hilo. Juzi nilikuwa na askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi nikimjulisha uwepo wa Baba Askofu Josephat Lebulu katika jimbo lake. Akafurahi sana alivyosikia kwamba Kinyerezi kuna chama cha Charismatic. Tumsifu Yesu Kristo. Alifurahi sana sana, na mimi nikamwahidia kwamba nitakifanya kwa uwezo wa Mungu, na tuombe kwamba Mungu azidi kutusaidia kiwe imara zaidi, kiwe active zaidi. Na basi ameniambia kwamba jitahidi kadri ya uwezo wako kweli ukifanye kiwe active, lakini pia ukifanye kiwe cha Kikatoliki. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Baba Askofu yuko nasi, askofu wetu mkuu anatuombea wiki hii. Basi ni wiki ya kiimani, wiki ambayo basi tutachota neema za kutosha, wiki ambayo milango itafunguliwa, ile ambayo bado imefungwa itafunguliwa kwa neema za Mungu. Kwa na waalika wote, lakini kinachosisitiza ni kwamba ni chama cha Charismatic cha Kikatoliki kama alivyosema askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni chama ambacho kinatambulika na sio chama ambacho kimetengwa na kanisa. Kipo na kinatambulika tangu Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya hayo machache, kabla sijamkaribisha Baba Askofu atusalimie kwa maneno machache, nimkaribishe ndugu Michael kwa muda dakika 2 tu atupe ratiba ya kuanzia kesho na kuendelea. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Baba Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha, namshukuru pia Baba Paroko wa parokia hii na Baba Paroko msaidizi, nanyi nyote waumini wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa kuwa nimeitwa na Baba niweze kutoa ratiba, naomba kwa dakika mbili nitoe ratiba rasmi ya semina hiyo ambayo itaendeshwa mahali hapa kwa muda wa siku 12 ambayo imefunguliwa rasmi leo. Itakuwa ikianza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni. Kila siku kutakuwa na mafundisho ambayo yataongozwa na Baba Askofu Mkuu Mstaafu Josephat Lebulu pamoja na walimu wengine ambao wamepangwa kuongoza mafundisho katika semina hiyo. La ziada nipende kusema watoto wanatakiwa pia wajifunze umuhimu na wajifunze wajue Kwaresima na baraka zake. Kwa sababu hiyo tumeona ni vema tukawa na darasa pia la watoto kila siku. Watakaporudi kutoka shuleni basi watapita hapa. Kwa hiyo hatujawatenga watoto, na watoto pia watakuwepo katika darasa hilo. Tuombe wazazi mwahimize watoto wafike mahali hapa baada ya kutoka shuleni, darasa lao litaendelea, na hiyo ndiyo ratiba yetu kwa kila siku. Kwa hiyo watoto wanaorudi shuleni wakirudi tu wapitie hapa ili wapate mafundisho waelekee nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Nakushukuru sana baba.
Basi kwa mara nyingine tena baba alikuwa ananiambia kwamba muda umeisha, nikamwambia basi uwasalimie tu, kwa sababu sauti yake huwa mara nyingi haichoshagi. Unaweza kumsikiliza masaa 10. Kwa hiyo najua kwamba basi atusalimie na atuambie kile ambacho kwa ufupi tu kwamba basi ambacho ametuletea kutoka Arusha. Baba, karibu sana.
Naomba labda nisimame hapa hapa au nije hapa. Wapendwa ndugu zangu, hamna sababu ya maneno mengi. Mimi najua kwamba Baba Paroko kwa hili alilolisema ameshaifungua wiki ya neema katika parokia yetu. Tunamshukuru Mungu. La kwangu ni kuwatakieni safari njema katika kazi hii na utume huu. Tunafanya sio kwa kikundi, na mimi pia maeneo mengi ambayo ninaenda ni sio kwa kikundi kimoja, chama kimoja au mkondo mmoja wa kitume, bali ni kwa parokia nzima. Tunaunganika na viongozi wote, tunaunganika na halmashauri pamoja na waamini wote kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa baraka ya uwepo moja, na pili baraka ya utendaji, uwepo na utendaji wake Roho Mtakatifu katika nafsi za watu na katika familia na katika kanisa. Ndiyo wiki yetu ya neema. Tunamwomba yeye mwenyewe, maana tunasoma vizuri katika Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 26, Yesu anasema nitawapelekea msaidizi. Kwa sababu tunapata shida, hatuelewi kama mitume, lakini akasema msikate tamaa, siwaache yatima, ninakwenda nitampeleka msaidizi. Na huyu msaidizi alivyoandikwa pale, yeye ni Roho wa kweli atokaye kwa Baba, na kwa idhini yangu yeye atawafundisha yote na kuwakumbusha wote. Hakuna mtu anayehodhi uwepo na utendaji wa Roho Mtakatifu, bali katika kanisa limechipuka hilo, na yeye anatuongoza katika Kwaresma yetu hii na wiki yetu ya neema hapa Kinyerezi. Niwatakieni basi safari njema, tena njema sana, mkaonje baraka yake Mungu ambayo amewawekea pembeni kwa ajili yenu kwa mwaka huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi nimekumbushwa tu kwamba Jumapili baba ataongoza misa ya pili, sio ya pili na sio ya kwanza na ya pili, ni misa ya pili. Ya kwanza basi itakuwa mtu mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanaye pekee, awajalie ili kwa kumtumikia Mungu na watu mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Ninyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe zawadi ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukieni na kudumu kwenu daima na milele.
Nendeni na amani.
Wasimamizi tukusanye viti, wasimamizi tukusanye viti, wasimamizi.